To sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Shama. Say Elohim. Hey, Adonai. Shama, Shama. Shama, Shama. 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 Elohim. Oh, Shama. Shama. Inua mikono yako liazimishe jina la Jehova. Yeye ni mfalme wa falme. Yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Oh, Jehovah, Jehovah. Jehovah, we worship your name. Jehovah, we praise your name. Hallelujah, hallelujah. Say Shama, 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 Elohim. Oh, Shama, Shama. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Oh, Jehovah is your. Say Jehovah is your name. Jehovah is your name. Lift up your hands and worship God.
Jehovah is your name.
Jehovah is
Jehovah is your name.
your name. Jehovah,
Jehovah is your name.
your name. Say again, Jehovah,
Jehovah is your name.
your name. We say Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Is your name, okay. Say again, Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Is your name. Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Is your name, oh God. Say, you are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great Jehovah. Jehovah is your name. You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Mighty warrior. Jehovah is your name, God. Is your name. Oh, you are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Mighty warrior. Jehovah is your name, God. You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Mighty warrior. Jehovah, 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 Jehovah. Yeah, you are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle,
Mighty warrior.
Jina lako libarikiwe Mungu wetu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa sababu umetulinda. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai. Asubuhi ya leo tunajifunika na damu yako ya thamani na tunauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kutufunika. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Yatosha, uwabariki watoto wako ambao umetukusanya katika nyumba hii alfajiri ya leo. Asante kwa ajili ya wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Uwepo wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kutufunika. Asante kwa ajili ya wakati na majira haya ya kipekee mno ambayo umeliita neno lako, e Bwana, umelituma neno lako na halitakurudia bure. Baba yangu wa mbinguni, ndipo ninapowaombea hata wale wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, walioko mahali mahali, ambao wanatusikia kwa njia ya redio au kwa njia ya YouTube. Jehova, ninaachilia roho ya uzima itoke kwenye madhabahu yako. Tunavunja maroho ya mauti na laana, kila aina ya maagano ya kipepo, hekima yote ya kuzimu, roho za uharibifu, laana za kila namna, magonjwa ambayo madaktari yamethibitisha. Tunapitisha damu ya Yesu Kristo kwenye mifupa na nyama na misuli na chembe za damu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima tena. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho wa Mungu ukapate kuwainua wale ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo, wale wenye madeni, wenye mahangaiko, wenye mateso, ukawatulize kwa neno lako, e Bwana. Nami ninawataja kwa majina yao katika madhabahu hii, kila mtu katika changamoto anayopitia, Roho wa Mungu ukapate kudhihirika. Wabariki watoto wetu, hata wale walio njiani kwenda mashuleni saa hizi. Baba, tunaombea madarasa yao, tunaombea vyumba vyao vya madarasa, tunapaka damu ya Yesu, tunavunja maroho ya bumbwazi na wazimu na ujinga kwa jina la Yesu. Baba, tunawaombea wanafunzi wote wanaoingia darasani asubuhi ya leo, damu yako ya thamani ikawafunike. Walio njiani hata kwa magari ya shuleni, tunawaficha kwa damu ya Yesu, shetani hatawaona. Bwana, utubariki sasa sisi na familia zetu, na useme nasi. Pake mafuta mtumishi wako Bienvenu Wanzire ambaye atasema nasi mtumishi wako asubuhi ya leo. Roho wa Mungu kapate kudhihirika na kuonekana katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tungesema amina kwa vigelegele vya shangwe tena. Haleluya.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe. Inua mkono wako juu unavyosema, lisifiwe linalo asifiwe Baba. Usifiwe Baba, lisifiwe kaburi linalo asifiwe, asifiwe. Sema usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi linalo asifiwe Baba, iwe Mwokozi.
Pigie tena Jehova makofi mengi. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Asante sana kwa kutuhudumia katika sifa na ibada. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Hii ni neema ya Mungu kubwa mno kutukubali na kutupa zawadi ya uhai. Kwa hivyo ninawakaribisha wote katika nyumba hii takatifu.
Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi kabisa. Tumekuwa na halmashauri ya wachungaji huko Morogoro, kituo cha Wakatoliki wenzangu kinachoitwa St. Gaspari, na tulikuwa pale kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, na ndio maana nilishindwa kuhudhuria ibada ya asubuhi na jioni, lakini tulikuwa na baraka nyingi. Niwaletee salamu nyingi kutoka kwa Baba Askofu wetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, lakini na wachungaji wote wa dayosisi hii. Tulikuwa na mkutano wa baraka sana na tunawatakia baraka za Bwana. Lakini pia tulikuwa na wenzetu wa Katoliki ambao walituhudumia vizuri, wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu, na wale wana theolojia ya baraka kwamba wao ni shirika la Damu Takatifu na wao wana mkazo wao wa kitheolojia katika kufanya kazi mpaka umwage damu. Kwa hiyo nilikuwa na wafanyakazi wenzangu, nilitamani kubaki hapo hapo kwa sababu wanasema theolojia yao ni kufanya kazi mpaka umwage damu, kiwango cha kumwaga damu kama Yesu alivyofanya kazi ya kuokoa wanadamu, kiwango cha kumwaga damu. Kwa hiyo wao wana allergy na uvivu. Kwa hiyo nilikutana na Wakatoliki wenzangu, yani basi tu sikupata kibali cha papa, lakini ningebaki pale pale. Tungempigia tena Bwana makofi mengi. Kwa hiyo niwaletee salamu kutoka kwa Padri Lamuya na Padri Maxi ambao walikuwa wanatuhudumia pale, na kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo ambayo tumejifunza. Baadaye nilipata nafasi ya kwenda SUA siku ya Ijumaa, nilikuwa na maprofesa pale SUA, chuo kikuu cha Sokoine Morogoro, na nilikuwa na Profesa Lamuya pamoja na Profesa Urio, walikuwa wananifundisha mambo ya agriculture, na nilikwenda huko nimejifunza. Nilienda kozi ya siku moja, nikawaambia leo lazima mnifundishe nielewe na mfanye graduation. Kwa hiyo nawaletea salamu pia kutoka chuo kikuu cha SUA. Namshukuru Mungu sana, nimejifunza mambo mengi ambayo taendelea kushirikishana mambo ya ujasiriamali katika kilimo na ufugaji. Wamenipa na vitabu, wamenisaidia sana au maprofesa, na baadaye tukatembelea chaplaincy yao pale chuo kikuu cha SUA, na mchungaji wao alinipokea na nikakuta ni washiriki wetu wa Morning Glory na Evening Glory kwa njia ya YouTube. Nilishangaa sana. Kwa hiyo ninaona mkono wa Mungu kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Na nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kuwakaribisha ninyi nyote katika masifu haya ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninaye mhubiri, ni mwanangu anaitwa Mwinjilisti Bienvenu Wanzire Kimaro, na ninamshukuru Mungu sana. Ni miongoni mwa watoto ambao nimewalea yeye pamoja na injinia, na asubuhi ya leo nimemuomba aweze kusema nasi. Mara nyingi nimekuwa nikimtuma mikoani pale ambako ninashindwa kufika, nimekuwa nikimuomba na amenisaidia huduma hii, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Mungu amenipa watoto wengi, na yeye yuko pale usharika wa Kariakoo, ndiko ambako ni usharika wake na ndiko anakotunzwa kichungaji, lakini ni mwanangu, na leo nikamuita, naomba tafadhali useme nasi katika ibada ya asubuhi. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Katika watoto wangu Mungu amenipa huyu, akanipa na injinia Goodluck Mushi. Namshukuru Jehova kwa neema yake ya ajabu. Na asubuhi ya leo nikukaribishe. Kwanza nikushukuru kwa kukubali kufika kutuhudumia, lakini pia nikulete sasa asubuhi hii kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Oh, tungempigia tena Bwana makofi kabisa ya shangwe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova, haleluya.
Tuombe. Jehova Mungu Baba yetu, tunakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tumeacha vitanda, tumeacha vyote, tumekuja kwako Bwana. Na umesema hakuna ambaye amekuja kwako akarudi kama alivyokuja. Tunaomba Bwana asubuhi ya leo iwe asubuhi ya pekee. Sema nasi, utuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama vile baba amenitambulisha kwa majina, naitwa Bienvenu Wanzire Kimaro. Ninashukuru Mungu sana kwa fursa hii ambayo amenipa ya pekee kabisa, na sikukaa kufikiria siku moja kama nina mwito na kama nitakaa kusimama kwenye madhabahu hii. Mimi sio mgeni mahali hapa, mimi ni mtoto wa nyumbani, maana baba yangu ndo amenikaribisha hapa. Haleluya. Nimshukuru pia baba. Nikisema baba namaanisha kabisa. Tangu nimekutana naye miaka yote amekuwa baba kwangu. Amenilea kimwili, amenilea kiroho, amenilea kiuchumi, amenilea katika hali zote. Na hata leo nikiwa na ujasiri wa kusimama na kuhubiri Injili, kikubwa sana amenilea kiroho. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake. Baba, Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Niombe tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza mlango wa 9. Nitasoma mstari wa 25 hadi ule wa 27. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 25 hadi wa 27. Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kutupiliwa. Haleluya, tushangilie neno la Bwana. Naona kama mna baridi baridi hivi au usingizi hamjamalizia. Tushangilie Bwana, sio kushangilia mhubiri au mtu yoyote. Tunamshangilia Bwana wa mabwana. Haleluya. Tumefanya usomi na sijui ninafundisha au nahubiri, lakini tutaelewana mbele kwa mbele. Haleluya. Nataka kuongelea jambo moja ya kwamba usipigane kiujinga. Ambia jirani yako usipigane kiujinga. Msalimie na umwambie usipigane kiujinga. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anasema napiga mbio. Bwana asifiwe. Napiga mbio. Hiyo mbio ambayo anaongelea sio mbio ya kimwili, kama vile unaweza ukaamka asubuhi unaanza kufanya mazoezi unakimbia. Sio mbio hiyo ambayo anaongelea. Anaongelea mbio katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Na katika kiroho kuna watu wengine wamelala. Wamelala kabisa, sio hata kulala. Kuna wengine wamekufa kiroho, hawapo, wameshazimia. Na kuna wengine wamelala, wako usingizini, wamesinzia. Lakini pia katika kiroho kuna wengine wameamka, wamekaa tu. Lakini kuna wengine wanatembea kiroho, wanatembea tu na mwendo wa kawaida. Kuna wengine wanakimbia. Bwana asifiwe. Lakini pia kuna wengine wanapaa. Na mimi asubuhi ya leo nakuombea upako wa kupaa katika ulimwengu wa roho. Katika biashara zako, katika kazi zako, utapaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale yaliyochelewa, Mungu atakupa speed ya Elia, utapanda juu sana. Wewe utakuwa mtu wa kawaida, maana hautakaa tena kupigana kiujinga. Ambia tena jirani yako, usipigane kiujinga. Haleluya. Paulo anasema napiga ngumi, si kama apigaye hewa. Unajua hii ngumi sio ya Tyson. Unamjua huyo boxer Tyson. Kazi yao ni kupigana ngumi. Sio mangumi ya kimwili hii ya tutaanza kuumizana hapa. Lakini hii ngumi ambayo Paulo anaongelea ni ya kiroho. Ni kile kitu ambacho unafanya lazima matokeo yake yaonekane.
Kama unawahi hapa asubuhi ya leo, usio unawahi tu kikawaida sababu tu mchungaji Kimaro ameshaanzisha morning glory kule, kwa hiyo tunawahi wahi tu asubuhi. Wewe ni mtu wa kuwahi, na ukiwahi hapa lazima jambo litendeke katika maisha yako. Lazima jambo litendeke katika maisha yako. Haleluya. Huwezi kuwa na wahi hapa asubuhi alafu unarudi hivyo hivyo. Unaenda kwenye kazi zako hasara, unatumikia hasara. Lazima kieleweke. Ambia jirani yako kitaeleweka. Napiga ngumi sio kama napiga hewa. Unajua kuna watu wanapigana na hewa. Yaani mtu uko tu pale, uko kwenye position ya vita, lakini hatujui unapigana na nani. Unaongea hatujui unaongea na nani. Unaomba hatujui unaomba nini. Wewe mwenyewe hujui unaomba nani, unaomba kwa nini, ili kitu gani kitokee sasa. Lakini we haitakutokea. Maana asubuhi ya leo umewahi hapa, we hutapiga ngumi hewani, utapiga ngumi na itafanya kitu. Utaomba Mungu na maombi yako yatajibiwa. Utakabidhi biashara zako na kazi zako na Mungu atatenda. Kama unaamini sema yes. Sema yes. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ina maana inawezekana kuna watu wanapigana hewani. Kuna watu wanakuja kanisani hawajui wanakuja kufanya nini. Kuna watu wanaacha usingizi wanakuja kupoteza muda tu. Wengine unajiletea tu magonjwa, kichwa kitakuuma tu bure kama hujajua kwa nini umekuja, umewahi hapa nyumbani mwa Bwana. Lakini Biblia inasema hakuna anayekuja uweponi mwa Mungu na arudi kama alivyokuja. Na ninatamani asubuhi ya leo, kila siku unapowahi hapa, lazima uone matokeo ya yale ambayo unakuja kuomba kila siku asubuhi. Ukienda kazini uone matokeo ya maombi yako, katika nyumba yako uone matokeo ya maombi yako. Mahali pote lazima matokeo yaonekane. Wewe hutapigana katika hewa, hutapigana kiujinga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana kupigana kiujinga hewani tu. Mtu unakuja kanisani, unaomba, unakesha, unafunga, lakini hujui kwa nini unakifanya. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu ameweka neno hili ndani mwangu ili wewe usiwe mtu wa kupigana kiujinga. Ambia tena jirani yako, usipigane kiujinga. Kila jambo ambalo tunaona katika ulimwengu wa mwili linaanzia kwanza katika kiroho. Na kama unakuja hapa asubuhi, unakuja kutengeneza mambo, unakuja kutengeneza vitu, unakuja kutengeneza pesa, unakuja kujenga familia, unakuja kujenga vitu katika ulimwengu wa kiroho. Na kama haujatengeneza kitu katika ulimwengu wa kiroho, usitarajie kwamba yatatendeka katika ulimwengu wa mwili. Yale ambayo tunakuja kufanya hapa, hapa tuko kiwandani, tunakuja kuumba vitu, tunakuja kutengeneza vitu katika kiroho, na tukitoka hapa katika ulimwengu wa kimwili, lazima tuguse kile ambacho tumekuja kutengeneza hapa katika kiroho. Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sasa kumbe inawezekana kupigana katika hewa. Inawezekana kupiga ngumi hewani. Sasa ukipiga ngumi hewani hivi, nani anaumia? Si wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe, sababu unatumia nguvu zako. Mkono unaweza ukashuka hata mkono ukapata shida hapa kwenye mifupa. Sababu gani? Unapiga ngumi haiende mahali popote. Lakini ukipiga ukajua kwamba inagusa sehemu fulani, lazima utukue matokeo. Au wewe utaumia au hilo eneo litaumia. Lakini mimi nataka maeneo ambayo yamekubana, maeneo ambayo yameshika maisha yako, maeneo ambayo vitu haviendi sawa sawa, ndivyo tunakuja kushughulikia katika kiroho, ili tukitoka hapa tuone madhihiriko ya yale ambayo tunakuja kuomba yaonekane katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana sifiwe. Kuna watu wengine ni maskini, sio sababu hawajui kuomba, lakini ni wamefungwa kiakili. Sio sababu wanajua kuwahi kabisa morning glory na evening glory, wanatumikia Mungu, wanaimbia Mungu, wengine ni wahubiri, wengine ni watu wakubwa sana, lakini amefungwa hapa kiakili. Unajua aina tatu ya watu katika maisha. Kuna watu wa maskini. Ambia jirani yako maskini. Maskini ni nani? Maskini ni mtu ambaye anatumika, anatafuta tu pesa ya kula. Yaani anafanya kazi kila siku, anawahi na morning glory, anaenda mjini, anafanya kazi Kariakoo, anabeba mizigo, anajivunja, yani anaumia mpaka Mtu amezeeka wakati ni kijana tu, amekuwa kama mzee. Kwa nini? Anatumikia tu chakula. Hiyo ni umaskini. Huo ni umaskini. Mtu ambaye unafanya kazi unamwambia sasa mzee, hapa hivi tunalipana namna gani? Anakuambia nipe tu hela ya kula. Huyo ni maskini. Na wewe utakaa kuwa maskini kwa jina la Yesu. Wewe hauko mtu wewe sio mtu wa kutumikia chakula tu. Wewe ni mtu wa kutumikia mambo makubwa. Lazima baada yako wewe tuone kwamba fulani alikuwepo na akafanya hiki kitu. Iwe katika ulimwengu wa roho, ukiona mtu ambaye anatumika anapotea tu, historia yake imeisha huko, ujue huyo ni maskini. Na katika ulimwengu wa kiroho ni maskini, hata katika ulimwengu wa kimwili ni maskini. Bwana sifiwe. Kwa nini anatumika tu siku ya leo ipite, kesho ya kesho Mungu atajua mwenyewe. Ndiyo, Mungu anajua ya kesho, lakini lazima uandae kesho yako leo. Na wewe ambao unawahi hapa asubuhi, lazima uandae kesho yako leo. Wewe sio mtu wa kutumikia kesho, ya kutumikia leo tu, kutumikia chakula cha leo. Tena chakula chenyewe sio hata cha maana. Kuna vyakula vingine unajua haviko hata kwenye Biblia. Halo, punga mkono wako hivi juu kama tuko pamoja. Sasa aina ya mtu wa pili ni mtu wa kati. Mtu wa katikati ndio huyo mtu ameajiriwa labda serikalini, ameajiriwa kwenye kampuni fulani, wana mshahara yake kama ya milioni 2 hivi, amepanga nyumba hivi Masaki, analipa 500,000 kwa mwezi, ana kigari hivi kiravu 4, anatumia mafuta ya 40,000 kwa siku. Imagine sasa mtu una mshahara wa milioni 2, unalipa nyumba ya 500,000, unatumia mafuta ya 40,000 kwa siku. Okay, unalipa mfanyakazi nyumbani, unalipia watoto shule. Yaani milioni 2 na kufikisha mwisho wa mwezi? Hamna. Lakini na ndo mtu, na hasa wadada, wanawake wale ambao wameajiriwa, utamwona na funguo ya gari hivi anapita pita, anapita pita kila wiki ananunua nguo mpya, kila wiki ni nguo mpya. Yaani amerizika pale tu hivi, ameishia pale hivi tu. Bwana sifiwe. Wewe sio mtu wa hivyo. Lakini wewe ni tajiri, maana umeelewa, umefika nyumbani mwa Mungu na hautarudi kama alivyokuja. Maskini, tajiri ni mtu gani? Ni mtu ambaye anafikiria kila siku kuzalisha. Bwana sifiwe. Tajiri ni mtu ambaye anafikiria kila siku kuzalisha. Kama ana 10,000, anatamani hiyo 10,000 izae iwe 12,000 kesho. Baada ya kesho iwe 15,000, kesho kutwa mwakani iwe 100,000, baada ya miezi 6 iwe 1,000,000, baada ya mwaka iwe 10,000,000. Na ndio roho ya utajiri, roho ya kuzalisha kila siku. Na wewe ninatabiri ya kwamba utazalisha, utazalisha katika biashara zako, katika huduma yako, katika kila jambo utazalisha, maana wewe sio maskini ya asubuhi ya leo. Bwana sifiwe. Kama unamshangilia Bwana, mchungaji wangu anasemaga piga makofi kama mbao. Yaani unapiga ya kueleweka, sio unaanza kumbipi Yesu hapo. Bwana sifiwe. Nimesema ya kwamba tajiri ni mtu ambaye anatamani kila siku kuzalisha. Kila siku. Wewe ukijitathmini kwa siku, ukikaa jioni hivi unasema siku ya leo kitu gani nimezalisha? Sio tu kuzalisha pesa, lakini hata wewe ambao umeokoka, watu wangapi umewaleta kwa Kristo? Watu wangapi wamekufuata wewe, wamekuja kanisani kwa ajili yako? Kiroho umezaa kitu gani? Afadhali hata baba amezaa mhubiri hapa asubuhi ya leo, ni matunda ambayo akienda hata mbele za kiti cha hukumu atasema, Mungu niangalia huyo kijana anahubiri hapo, nimezaa kiroho na hata kimwili. Wangapi hapa hawatambui kwamba amezaa? Na wewe ninakwambia asubuhi ya leo, pokea upako wa kuzalisha kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kuzalisha mabilioni na matrilioni kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tunaongea hapa kupigana kiujinga. Unajua kiujinga ni kitu gani? Kwa mfano, mtu anaenda mlimani, anaenda kuomba siku, anafunga, anaandaa maombi ya siku 30, anasema anaenda mlimani. Ni mdada mmoja hivi. Tena namfahamu vizuri. Kwanza ule mdada anatoka na mume wa mtu. Sawa? Anatoka na mume wa mtu. Alafu ana kijana fulani anasema ni mchumba wake. Sasa uchumba umekaa miaka 5. Mchumba naye anakuwa na uzito uzito fulani hivi kwa nini?
Haelewi naye mwenyewe kama kwa nini. Yuko tayari, Mungu amembariki, ana kazi nzuri, ametengeneza tu maisha kwa kiasi fulani, lakini anachelewa chelewa kuoa, na huyu dada anampenda kwa nini? Sasa huyu dada anaenda kanisani, ni mlokole kabisa, ameokoka, labda anakuja hata Morning Glory, labda wapi huko, ameokoka. Akasema sasa naenda kufanya maombi ya siku 30. Huyu mwanaume mbona hachangamke sana? Lakini amesahau kwamba ana shida. Anaiba mume wa mtu, alafu anaenda kuomba siku 30. Anatoka kule amekonda. Sasa unajikondesha ya nini? Bwana sifiwe. Sema huo ni ujinga. Achana kwanza na mume wa mtu, tengeneza maisha yako na Mungu atakupa ndoa yako kwa jina la Yesu. Mambo mengine tunakuwa tunajifunga sisi wenyewe. Piga kifua chako. Nikisema ujipige kifua, sio kwamba unajigamba sasa mimi, lakini jitathmini. Bwana sifiwe. Unajitathmini uko namna gani? Position yako na Mungu ikoje? Kuna baba mmoja ni mtumishi wa Mungu. Akaenda mlimani, anaenda kuomba siku 40 kama Yesu. Akaenda tu na ndoo ya maji ya lita 5. Mtu amefunga siku 40 ametumia tu maji lita 5. Alipotoka huko anafika nyumbani, mwenye nyumba anasema, bwana out. Unafikiri maombi yako ndio itakuja kulipa kodi? Toka nyumbani. Huna kodi, huna nini. Ndio mambo yanakuwa magumu sana. Shida ya kulipa nyumba sio kufunga, lakini shida ya kulipa nyumba ni kwenda kufanya kazi na upate pesa, uende ukalipe kodi ya nyumba. Bwana asifiwe. Sio kufunga. Kuna vitu vya kuombea na kuna vitu vingine vya kuona tu, kuna vitu vingine vya kunenea, kuna vitu vingine vya kuchukua. Sio kila kitu unaenda kuombaomba. Sema wewe hutaomba ujinga kwa jina la Yesu. Hutaomba, unajua Mungu akufungue macho na akili asubuhi ya leo. Usiwe unafanya vitu tu kufanya fanya tu. Wewe umekuwa kiroho sana, kila kitu speaker, tuombee speaker. Hauwezi kuombea speaker, peleka kwa fundi atengeneze au leta hapa mpya tuone inaongea vizuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Piga tena kifua hivi. Naongelea wewe hapo unanisikiliza. Na hata wewe unanisikiliza kwenye radio, unaniangalia kwenye YouTube, na wewe jipige hivi kifua. Naongelea wewe. Bwana asifiwe. Kuna wababa wawili walienda kufanya maombi. Mmoja Mungu alikuwa amembariki kabisa, alikuwa tajiri. Amezaa mtoto kijana mmoja tu na akaenda kumsomesha Marekani. Sasa ule kijana amefika Marekani, baba yake anatarajia ya kwamba huyo ndo atakuwa mrithi. Sababu huyo baba Mungu amembariki kweli. Alikuwa na mali nyingi. Sasa mtoto amefika huko, amechanganikiwa, amekuwa shoga. Ameoa mwanaume mwenzake. Na baba yake huko anaomba usiku na mchana, Mungu bariki mtoto wangu huko, umfanikishe, akirudi hapa aje aendelee, afanye kazi, kampuni zetu ziende mbele. Lakini mtoto amekuwa shoga. Akimpigia anasema, baba wewe fanya maisha yako, mimi nimeshaoa huku, mpenzi wangu ndio huyo hapa, kama anaitwa Frank. Yaani anaitwa Dani, alafu ameoa Frank. Huyo baba akaomba sana, akaomba sana. Sasa na mwingine alikuwa pale kanisani, maisha amepigwa, maisha imempiga kabisa. Ni mtu mzuri, anajitolea sana kazi ya Mungu, lakini sasa hali ikawa mbaya sana kimaisha. Sasa wakapatana wao wawili, wakaenda mlimani, wakasema twende omba. Wakaenda kabisa kuomba, wakasema siku 30. Walivyomaliza hawakuona matokeo ya maombi yao. Lakini walivyorudi, Mungu akaanza kuongea na kila mmoja. Akaambia ule ambaye maisha imempiga sana, akamwambia, we baba, we mtu una hasira sana. We mwanaume gani unampiga mke wako? Yaani mwanamke akifanya tu kitu kidogo, amekukosea tu kidogo, mangumi unaanza kumpiga. Kuna wanaume hapa wanapigana nyumbani kwako, mpone kwa jina la Yesu Kristo. Nani alikwambia mwanaume anapiganaga? Biblia inasema tuishi na wake zetu na akili, sio kwa mangumi. Kama unapiganaka upone kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa huyo baba, Mungu akamwambia, hizo hasira zako siwezi kukubariki. Badilika. Kama unaenda kuomba, usiende kuombea Mungu nipe kazi. Wewe ombea Mungu akubadilishe hii tabia yako ya hasira ikuishe.
Na ni kuamua tu kwamba Mungu, ninaamua ya kwamba tangu leo ninaacha hii tabia za hasira. Hata ukiajiriwa kazini, wewe bosi akikuamakia tu hivi unakasirika, unatupa mafaili, unaharibu haribu vitu, utaajiriwa wapi? Nani atakupa kazi na tabia hiyo? Kwa hiyo Mungu akasema naye, badilika, hii tabia yako ya hasira hasira haifai. Mungu akaongea naye binafsi, akamwambia maombi yako hata sijasikia. Huyo baba akaenda tena kwenye maombi akasema, Mungu nisaidie hii tabia iondoke. Na Mungu akamsikia, akambadilisha. Na huyu mwingine ambaye mtoto wake amekuwa shoga, ameomba sana naye, lakini Mungu akamwambia, we baba, na we nimekubariki, sijakubariki tu kwa ajili yako, nimekubariki ili pia ubariki watu wengine, ili ubariki kazi yangu. Kwa nini ujenzi unachelewa kanisani wakati una uwezo? Kwa nini watu wa Mungu kila siku wanahubiri asubuhi na mchana, hufanye hata kitu kwa ajili yao? Jirani yako ule mmeenda kuomba naye siku 30, mmeenda kufanya maombi, hauoni kama anapigwa kabisa? Huwezi kumpa hata kiasi cha pesa naye aanzishe kabiashara fulani. Akamwambia, shida yako mimi siwezi kuokoa wewe mtoto wako, wewe ni mchoyo sana, badilika. Bwana sifiwe. Nasema kuna vitu vingine sio vya kuombea, ni wewe tu kutumia akili na kuomba Roho Mtakatifu ajifunue kwako na kitu kitatendeka katika maisha yako. Sasa huyo baba akashtuka sana. Kwa hiyo Mungu akamwambia, wewe, ili nisikie maombi yako na nibadilishe mtoto wako, utoe sadaka za kueleweka. Na huyu mtu ambaye yuko karibu yako mmefanya naye maombi siku 30, umpe pesa. Huyo baba anakuambia alipata kichaa. Alienda kutoa miela kanisani ambayo kila mtu akaogopa. Sasa hapana, akatamani hata ajenge kanisa peke yake. Wakristo wengine wakasema hamna kitu kama hicho, kanisa tunajenga wote, tutashiriki hizi baraka. Lakini huyo baba alitoa, yani alifidia sadaka zote za miaka yote na utajiri wake ambao Mungu amembariki. Na nikwambie, haikupita mwezi mmoja mtoto wake akapata ajali kule Amerika. Alipopata ajali akapata mshtuko mkubwa, akapoteza ufahamu. Alipopata ufahamu, Mungu akamwambia ule mtoto, rudilia Mungu wako. Na ule mtoto akaenda kwa mchungaji, akaongozwa sala ya toba, akarudi kwao, akamwambia, baba nisamee, nimemaliza kusoma na kuja kufanya sasa kile ambacho ulinituma niende kufanya. Bwana asifiwe. Alichokifanya ule baba, akachukua dola, sio mashilingi, akachukua dola akampa ule baba ambao walienda kufanya naye maombi ya siku 30. Akamwambia, baba, chukua hizi dola, sio milioni 1 au milioni 10, ni milioni za kutosha. Akachukua pesa akamwambia, baba, anzia na wewe maisha hapa. Ile dakika moja tu maisha yule baba ambaye hasira zilikuwa zimemzuia kufikia baraka za Mungu, alikuwa amefungwa na umaskini sababu ya hasira, lakini alivyoamua kubadilika na kuomba Mungu amsaidie, kuomba kile ambacho kilikuwa kinamzuia, huyu jirani yake pia Mungu akaongea na wewe, sio mtoaji. Watu wanateseka wakati unawaona, mpe huyu jirani yako. Na nikwambie, huyo baba Mungu akamfungua, akampa pesa, akaanza biashara, na leo ni mtu mkubwa katika jamii. Na huyu ambaye alikuwa hatoi, Mungu akaokoa mtoto wake, mtoto wake akarudi na anaendelesha makampuni za baba yake na maisha yanaenda mbele. Kwa nini? Walitambua kitu gani cha kuombea. Na wewe asubuhi ya leo nakutabiria kwamba hutakaa kuombaomba tu bila kujua kama unaombea nini. Mungu akufungue macho na akili, ujue unaomba kwa nini, ujue unatoa kwa nini, ujue unafanya kazi kwa nini. Pigia Yesu shangwe na vigelegele kama unanielewa asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana sifiwe. Vitu vingine tusiwe tunasingizia shetani. Kuna dhambi zingine shetani hata yeye Mungu shetani alinidanganya. Alikudanganya kivipi? Unajua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Na Biblia inakwambia kuna njia mbili mbele yako. Lakini Mungu anakuambia, ninakwambia chagua njia nzuri hii. Na asubuhi ya leo ninakwambia badilisha mwenendo, chagua njia kubwa, chagua line kubwa, acha hizo njia za nyoka nyoka, chagua nyoka sasa, na Mungu hata kuacha kama ulivyo. Bwana asifiwe. Sasa kitu gani tutafanya ili tusiombe kiujinga? Halo, halo, haleluya, watu wa Mungu. Kitu gani cha kufanya sasa? Tutasoma katika Zaburi ya 119. Zaburi ya 119.
Tutasoma mstari wa 59. Zaburi ya 119 mstari wa 59. Ninasoma kwa jina la Yesu. Nalijitafakari njia zangu na miguu yangu nalizielekeza shuhuda zako. Amen. Nalizitafakari njia zangu. Unajua mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anajitathmini. Usio unafanya fanya vitu tu unafanya fanya. Hata mimi hapa natamani nikimaliza hapa nikiingia hapa ofisini kwa mchungaji aniambie dogo hapa hivi na hivi. Ndio mtu wa kueleweka. Lakini wewe unafanya tu vitu haujitathmini. Unafanya biashara haujitathmini kwamba mwaka huu tangu Januari hadi Disemba kitu gani nimefanya? Nimefikia malengo yangu kweli? Nimefikia yale ambayo nilitarajia kweli? Maombi yangu ambayo nimeomba mwaka mzima yamejibiwa? Kujitathmini, kujitafakari. Unajua kuna watu wengine ni mabingwa, anajua mwenzake, anajua mtu mwingine kuzidi anavyojijua yeye mwenyewe. Ndio umbea huo sasa. Ndio umbea. Yaani unasikia fulani huyo namjua kuanzia A mpaka Z. Yaani unamjua, namjua kuanzia hapa kichwani mpaka chini ya mguu, namjua, yani yeye mzima namjua. Unajua mambo ya watu lakini ya kwako hujui. Lakini asubuhi ya leo nasema ya kwamba jitafakari kwanza wewe. Unaanzaje kujua mwenzako kabla haujijui mwenyewe? Inakuwaje tu? Bwana sifiwe. Inakuwaje? Inakuwaje? Unajua mwenzako A mpaka Z, lakini unajijua tu A mpaka F. Halo, halo, halo watu wa Mungu. Mungu anakuambia leo ujitafakari kwanza. Kaa kabisa, unaingia ndani ya moyo wako unasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Nafanya nini? Kwa nini? Na vipi? Na nikwambie ukijitafakari, Mungu atajifunua kwako. Atakwambia fanya hiki, acha hiki. Fanya hiki, acha hiki. Enda huku, usiende huku. Tembea hivi, usitembee hivi. Mungu atajifunua kwako tu. Kwa nini? Utajitafakari na utaomba Mungu, jifunue kwangu, kitu gani natakiwa kufanya, kitu gani natakiwa kusema, kitu gani natakiwa kutenda. Na Mungu ni Mungu mwaminifu ambaye ukimuomba lazima ajidhihirishe kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jitafakari. Jitafakari. Acha kutafakari mambo ya watu. Yaani kuna mtu mwingine akianza kutafakari hapa, amesikia issue fulani, kuna kitu fulani, atafikiria, ataongea mpaka kichwa kitamuuma, mpaka sauti itakauka, lakini mambo yako mwenyewe hujui atakutafakari. Asubuhi ya leo natamani kila mtu ajitafakari. Unapoingia hapa asubuhi, ukienda kazini kwako, jitafakari. Mi naenda kuwahi asubuhi kwa nini? Naenda kazini kwa nini? Nimeolewa kwa nini? Kuna watu wengine hawajui hata hajui mission ambayo Mungu amempa katika huo unyumba, katika hiyo kazi, katika hiyo kampuni, katika hiyo taasisi. Haujui kwa nini Mungu amekutuma hapo. Lakini asubuhi ya leo jitafakari. Jitafakari. Bwana sifiwe. Natamani ujitafakari kabisa, ujielewe kwanza wewe ni nani. Na Mungu akitusaidia jioni nitaongea hapo zaidi. Ujitafakari, na ukishajitafakari utaona sasa matokeo katika maisha yako. Natamani asubuhi ya leo Mungu ajifunue kwako, ujitafakari na ujielewe. Bwana sifiwe. Wangapi wanatamani maombi yao yasiwe yanaenda hewani tu? Wangapi wanatamani asiombe kiujinga, asipigane kiujinga, lakini anatamani jambo litendeke katika maisha yake? Na wanaotamani ndio Mungu anawatendea hivyo hivyo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea maarifa kwa jina la Yesu. Pokea macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Pokea ujuzi kwa jina la Yesu. Simama, natamani tuombe. Asubuhi ya leo kuna mtu hajui kwa nini yupo. Nataka tuombe. Ambao unasema Mungu, nataka Mungu ujifunue kwangu, nielewe kwa nini umeniita mimi, Umeacha wengine wengi katika familia yangu, ni mimi tu umeniita. Hata kuingia nyumbani mwako kila asubuhi, Mungu umeniita mimi. Ninaomba ujifunue kwangu. Yale yote ambayo ninafanya nisifanye hewani, lakini matokeo, nataka nione matokeo ya kile ambacho ninafanya. Kama ni biashara, nataka nione matokeo ya biashara yangu. Kama ni shule, nataka nione matokeo. Sio umesoma tu alafu unaishia tu kuhangaika hangaika mjini, lakini uone, uwe mtu wa maana katika jamii, uwe mtu wa maana katika kanisa, katika familia yako, uwe mtu wa maana. Unatamani Mungu ajifunue kwako asubuhi ya leo. Sogea mbele na tuweze kuomba pamoja. Sogea mbele kwa haraka, muda wetu hauturuhusu. Unasema, Mungu, nataka ufanye jambo katika maisha yangu. Yale ambayo ninafanya yasiende hewani. Vita ambavyo ninapigana nisipigane ngumi hewani. Mungu, nataka jambo litendeke katika maisha yangu. Ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Sogea mbele, sogea mbele tuweze kuomba. Haleluya. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Ambia Bwana unaweza, unaweza. Unaweza Yesu. Unaweza kujifunua kwangu. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, Jehova, unaweza. Unaweza, unaweza. Oh. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa ambao Mungu leo atajifunua kwako kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Maana Mungu amesema na wewe ya kwamba usipigane kiujinga. Nyosha mkono wako juu. Na wote kule tunyoshe mikono yetu juu. Narudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako ambao umesema nami ya kwamba nisipigane kiujinga. Mungu, ninakuomba ufungue macho yangu, ufungue akili yangu, ufungue mtazamo wangu ili niweze kutambua kwa nini ninafanya kitu chochote. Nisifanye kiujinga, nisitumike kiujinga, nisipambane kiujinga. Lakini Mungu, ninakuomba asubuhi ya leo ujifunue kwangu, nijue sababu ya kila kitu katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu, endelea kuomba kwa maneno yako. Bwana Yesu, ninaombea watoto wako hawa. Mungu, umejifunua kwao kupitia neno lako Bwana, ya kwamba hawatapigana tena kiujinga, hawatapambana hewani Mungu, lakini ninawaombea uwape speed kama vile Mtume Paulo anavyosema, ninapiga mbio, ninapiga mbio, mbio yao isiwe ya bure, ni speed yao isiwe ya bure, lakini Mungu tende jambo katika maisha yao, ukaonekane katika kazi zao, ukaonekane kwenye familia zao, ukaonekane kwenye mipango yao na miradi yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasiwe watu wa kawaida, wasiwe watu wa kawaida. Tangu leo mabadiliko yaanze kuonekana katika kila wanalofanya, mabadiliko yaonekane katika kazi zao, maana Mungu umesema nao asubuhi ya leo, uwape ushindi, uwape ushindi katika jambo lote, katika vita wanaopigana, uwape ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu na kukemea mipango na mitego yote ya shetani yanayoinuka katika maisha yao. Mungu uwapiganie, uwatetee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jehova Baba, ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo wanapoondoka katika nyumba hii kwenda makazini, kila mtu kwa jina lake.
Nami ninawaficha damuni mwako e Bwana, wape maisha yenye malengo Mfalme, ukampe kila mmoja kutimiza ndoto zile ambazo ametembea nazo, maono ambayo ameangalia. Acha kauone mkono wako na nguvu yako ya kipekee. Na mimi ninamficha kila mtu damuni mwako alfajiri ya leo. Baba, uibariki wiki hii, ubariki siku hii ya leo na juma hili e Bwana, wakauone mkono wako. Basi usikubali dhabihu na sadaka zetu ambazo tunazileta mbele za uso wako asubuhi ya leo, ukazibariki. Usikubali kazi za mikono yetu e Bwana, ukafungue malango katika maisha yetu. Basi wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akupe maisha yenye malengo tangu hivi leo, na Mungu azitimize njia zako zote. Akubarikie Mungu Mwenyezi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na natumia fursa hii kwa moyo wa heshima kukushukuru sana mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Bienvenu kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Niwakaribishe sasa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Chukua dhabihu na sadaka iliyo njema na ya baraka unapomtolea Bwana. Uwepo wa Mungu uende pamoja nawe, uwe na siku ya baraka. Acha tukutane tena jioni katika masifu ya jioni. Mungu wa rehema akubariki, uende ukauone mkono wa Mungu na uweza wa Bwana ukapate kukufunika tangu sasa na hata milele. Amen.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, unaweza, e Mwokozi, unaweza, yeah. Unaweza, e Mwokozi.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in